Bado tupo kwenye eNewz naendelea kuenjoy story ambazo tuko nazo today na story number 2.
Bwana, leo mimi stori zangu ni za watu wakongwe tu.
Oh yeah.
Nani asiyemfahamu Q-Chillah?
Savimbi. Q Chief.
Mshikaji ana sauti, yani hadi ina inspire.
Yeah.
Sasa tumepiga naye story.
Inamtoa nyoka pangoni.
Nyoka pangoni hiyo ya kike. Yaani ana sauti fulani hivi ya kumvutia mtu kama sisi, yani kama wadada kama sisi, tutakubali sana.
Oh yeah. Wacha. Wanawake wanapendaga sauti nzito, sio kama Q-Chief.
Sa unanibishia ama
Oh, so nasikia sauti langu hiyo.
siipendi sauti yako?
Oh yeah.
Bwana, tumepiga story nyingi sana na Q-Chief kwenye eNewz na ametueleza kwamba ni time ya wasanii wakubwa waanze kuwasikiliza na kuwaheshimu wasanii wachanga, kwa sababu sio kwamba ukiwa msanii mkubwa kwamba ndo unajua kila kitu.
Oh yes.
Yani unaweza ukajifunza kupitia msanii mchanga. Na anasema hivi, wasanii wakubwa inabidi wawasapoti tu watoto ambao wanataka kutoka, yani design fulani hivi wasiwabanie, yani wasiweke ile roho ngumu.
Oh yeah.
Yani unamuona mtu ana kipaji, unahisi akiingia kwenye game labda atakupita au atakupiku hivi. Amna bwana, wasifanye roho mbaya, inabidi wawaachie watoto na wenyewe wajitawale.
Atashine zaidi yako. That's true, that's true. Na nikumbuke kwamba Q-Chief ni moja ya wasanii wa Kongo kama jinsi ambavyo amekuchana. Kido kubwa kingine ambacho Q-Chief amejaribu kukizungumza kwenye hii interview ni kwamba yani ikitokea ni kama kuna mtu au kuna msanii mkubwa ambaye ana uwezo wa kufanya jambo fulani la kumboost msanii kutoka chini kwenda juu, basi aweze kufanya hivyo na kuwapa nafasi ni jambo jingine ambalo litaongeza wasanii wengi zaidi.
Yeah. Mdogo.
Nataka tuna namba ya wasanii wakubwa wengi ambao wanafanya vizuri.
Yes.
Yeah.
Inaweza kawa kuna mengi, lakini pia na wao pia wanaweza kawa na idea nyingi kuliko hata sisi wa zamani. Kwa hiyo we should give chances to these boys to pursue their dreams. Everybody needs to pursue his dreams. I believe in dreams. Yes.
Wapi unahisi labda wasanii wachanga huwa wanakosea zaidi? Hawa maintain kwenye game kama nyinyi mmekaa kwa takriban miaka 15 kwenye game bado mpo mnafanya vizuri. Unahisi hawa wapya labda kuna kitu wanachokikosea labda?
I think they need more courage. Wanahitaji kuwa courage, kuwa inspired, kushauriwa, kupewa love and support. That's the most important. Wengi mnawavunja na kukatisha tamaa kwa sababu hakuna mtu ambaye anaanza akiwa outrageous kwamba amestand. Everybody has to start from the ground. So these kids stand from the ground, they live and dedicate their life to music, and you don't ever ever support them. This is bad. Kwa hiyo tuwa support tu. Ni mwaka mwingine wa mafanikio, tujaribu kubadilika. Kila kitu kina sababu na kila kitu kina maana kwenye maisha. Kujifunza kila siku mtu anajifunza. You never stop learning, you always learn to get ideas. But pia mkubwa anaweza kujifunza kwa mtoto na mtoto akajifunza kwa mkubwa, kwa sababu life is mixed. So I'm here to observe, to learn, to obtain, but mentally to maintain. Yeah.
Kipi hasa?
You know, I don't live through cameras, no maana huwezi kunikuta mara nyingi sana kwenye hizi cameras, lakini people live through thin areas. Mi siishi kwa sababu ya scenarios. Kwa hiyo whatever somebody is trying to create, you might create it, lakini mimi nina majukumu nyuma ambayo yananisubiri. Nina album, na ngoma mpya, na watoto, kuna demand nyingi sana mzee, kuna bills za kulipa. Kwa hiyo my concentration is my dream, my career, my future, what I have to do next. Kuna ngoma mpya ambazo nataka niachie mwaka huu. Perhaps tonight naweza nikatambulisha ngoma mpya. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzungumzia zaidi ya hilo.